Lakini mi niko radhi, lakini mwenzangu hayuko radhi. Ndo pale pale tuseme mi na kauli moja kwamba hivi kama wewe unataka kuwa mama au umebeba ujauzito, kubali kwamba mi niko radhi sasa hivi kubeba ujauzito. Hata kama mwanamume amekukimbia leo, kesho wala huna hofu naye, maana ulikuwa niko tayari sasa hivi kuitwa mama. Kama hauko tayari kuitwa mama, usibebe ujauzito, maana ujauzito huo utakuchanganya, utatupa. Ujauzito huo utakuchanganya, utakunywa dawa ya kutoa.
Unawaambia nani kina dada wenzako? Maana unanyoshia mkono mimi kama
Wewe hapo ndo nakwambia ili uwafikishie ujumbe usambaze kote uenee kwamba ukitaka kuwa mama sema nimekubali mimi kuitwa mama, lakini sio kushirikiana na huyu kaka kuwa wazazi wenza, maana huwezi kujua leo na kesho kakukimbia, ndo pale utapomtupa mtoto.
sawa sawa.
Ila ukibeba ujauzito sema mimi niko radhi.
Yeah, hata hivyo hata Eugene mwenyewe umuulize uliye naye kwamba je, uko tayari kuwa mama? Na akisema ndiyo, basi.
Basi nitafata taratibu zote hivyo, na kikubwa ni kwamba elimu iendelee kutolewa zaidi na zaidi,
Yeah.
Kabisa.
na kina dada muache haya mambo kwa sababu sio mambo mazuri. Tupo na mkuu wa polisi kitengo cha jamii, polisi jamii kutokea Mbeya, anatuelezea kuhusiana na mkasa huu.
Mimi naitwa ASP Nimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Mbeya mjini. Matukio kama haya huwa yanasikitisha sana, yaani yanasikitisha, ni kitendo ambacho sisi kama wanawake hata wanaume pia inasikitisha na inatia uchungu sana. Lakini sisi kama jeshi la polisi peke yetu tukisema tutampata huyu mtu aliyefanya kitu kama hichi ni ngumu sana. Tunawategemea nyie kama wanajamii, nyinyi kama wakazi wa Itiji, mtusaidie, mfanye ushirikiano na sisi kama jeshi la polisi ili tuweze kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya kikatili kama hivi. Kufanya ukatili unasitisha maisha ya mtoto. Mtoto huyu hatujui kesho na kesho kutwa unaweza ukakuta angekuwa rais.
BT Busy Traffic.